Hey mam, naweza soma ama?
Sawa.
Sasa mam, najua nimekukosea sana na mimi sijui kama ni mimi ama niko na shida. Siyuko sure kama hata niko sawa, lakini niko safe and one day I'll come. Sijui nitakuja aje but one day I will come. Whatever happens to me, we mam jua tu nitakuja. Kwani hata hakuwa anajua kenye anasema? Ama what was happening here? Is this the real account? Rashid Wanyama. It's good we check it out, huh? We confirm the real account. It's good we confirm exactly. It's good we confirm so that we have good information about everything. Eh? Na ni kweli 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 kweli. Want to see the pictures that to confirm kila kitu. Nimepost picha zake akiwa mdogo. Is this Rashid? Happy birthday. Rashid Wanyama. I want to get a clear picture inaweza onyeshana pale. Hii ni akiwa wapi? This is Mombasa.
Mombasa.
I have the pictures guys, huh? Director. Sijui kama umeiona vizuri director. This one, eh? Unaiona vizuri? Rashid mwenyewe. There he is. Isongeshe hapo mbele. This is Rashid. Can you get it very clear? Unaiona vizuri? You have it?
Yeah.
Thank you. So, this is Rashid. Huyo ndiye mwenye amekuwa akitafutwa, Rashid Wanyama. Unaweza mtafuta tu Facebook ama kwenye unatafuta kama uko naye. Tumekuwa tunataka kuhakikisha kama it is exactly the same account that sent a message. What is happening YouTube? Mazee, karibuni sana to the piece of umbea. Guys, what has been happening is too much. Zingine hatujui what is happening, zina happen tu hivyo unplanned. Hata sijui niseme nini. But guys, today it is a new day, a new episode. Make sure that you subscribe, like the video, share to your people because you are the best. Of course, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. With me mazee niko na Mama Rashid. You guys have been requesting Mama Rashid alienda wapi? Tumemwona tena ako si wapi? But anyway, tuko hapa tupige story tujue what have we brought on the table. Karibu sana mama, vipi?
Poa.
Kwaje?
Niko fiti kiasi.
Uko fiti kiasi? Unaendeleaje? Unajua people have been asking, kwani Mama Rashid alienda?
Nilienda kutafuta mtoto wangu.
Unajua sasa watu walikuwa wanashangaa, wananifikia wananiambia Yuzzy, by the way tunafaa hata ufungulie Mama Rashid channel. By the way, thank you so much guys, mliniona ninyi mli requested wakasema tukufungulie channel and I promised them that I'm going to do it. And actually ukiangalia hapa hivi kwa comment section there is a link of Mama Rashid YouTube channel. Go subscribe. Pia kwa live chat kuna that link of Mama Rashid official channel. Kenya atatupostia hata kama ni maploti ama shamba, we don't know, but let us support Mama Rashid. She has gone through a lot. Guza tu link, go subscribe. Pia on my community tab it is there. Make sure that you subscribe to Mama Rashid. Tufike 1K subs plus tuwekelee content, sio? Aha, tulikuwa wapi mama?
Nilienda safari kidogo.
Ningependa pia utuelezee ulikuwa wapi, kulienda aje, because mimi nikiwaelezea it is not going to make any significant, but from the horse's mouth it is a bit making sense.
Kuna rafiki zake tu mmoja Mkamba aliniambia walienda na yeye ushago kwao. Akawa anataka tu, anatamani tu kukaa mbali na Nairobi, mbali tu, so wakaenda huko. So mi niliambilia huko nikatrace, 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 nikapata hiyo boma.
So uliambiwa ako Ukambani na a friend of his ama kulienda vipi? Because I want to understand.
Niliambiwa na rafiki yake, ako kwa kina rafiki yake, rafiki yao mmoja Mkamba alimwambia ako na stress sana.
Rashid sasa.
Yeye anatamani kwenda mbali tu akae atulie akili afikirie what next. So ndio rafiki yake akamwambia hata tuende nyumbani tukatulie kwetu. Sasa ndio nilikuwa nimefuata huko.
So you ulitoka Nairobi ukaenda Ukambani pia ama place called?
Nilienda. Nilienda na unajua ushaenda mahali hujui. Unaambiliwa tu unashuka. Mimi nilifikiri ni hapa karibu Machakos nikashuka. Bado nikaambiwa bado, nikapanda tena gari, nikapanda tena gari. Nikafika. Unajua tu kuulizia familia ni ngumu kwa hiyo kijiji yenye nilikuwa nimeambiliwa.
Kweli kweli.
Nimezunguka kabisa. Nimezunguka.
Na hukupewa maybe the contact ya kufikia that friend of his ama hamukuwa naamini? Okay, who gave you the first information that Rashid ako kwa rafiki yake Mkamba?
Hiyo group tu. Hiyo group tu. Hiyo group ya marafiki zake wa kitambo wakiwa shule. Ndiye alinipatia ka hint.
Kivipi sasa?
Ndiye aliniambia.
Ama mnajuana ama anatembeanga?
Aliniambia, unajua mi bado naendelea tu kuuliza. Kuuliza marafiki yake, mnaweza kuwa mmewapigia simu ama mmeongea ama mmemwona mahali. Mtu akaniambia Rashid alikuwa anasema yeye alikuja hapa akasema akakuja hapa base. Yeye akasema yeye anashindwa kuface mkoro wake.
Sasa huko Nairobi eh?
Anatamani tu kwenda mahali atulie kwanza, atafute mama mkubwa, tu mama tu mkubwa amrudishe nyumbani. So mi nikaona anaweza enda kwa huyu mama mkubwa, anasema pia ageuke kama mama Rashid fake. Ageuke mama Kinuthia ama ni Karanja.
Kama Kamau.
Aamue tena akae na mtoto wangu huko, afadhali nijipange.
Kweli.
Sasa si nikaanza kufuata. Unajua mama achokangi ama mzazi achokangi.
Kweli.
Nilitembea na nikapotea tu simpati. Lakini kuna message nilipata kwa nitakuonyesha tu kwa Facebook kwa inbox yangu.
Message ya Facebook.
Alinitext Rashid akaniambia, "Mom, niko safe, but one day I'll come and I'm sorry for everything, but mi niko safe, nitakuja." Na mi nikamtext back nikamwambia nimezunguka hadi Ukambani, afadhali urudi tukuone tu. Rudi tu tukuone. Sasa bado nazunguka tu sijachoka.
That time akikutext ulikuwa Nairobi ama Ukambani?
Nilikuwa hiyo Ukambani, hapo ndio nikajua kweli ni kama ashajua ninamzunguka nikimtafuta.
So okay, wait. Asha kutumia text ama ushajua ako Ukambani? That means ulitoka exact the same same time, right? All the way to Ukambani. Because the video we posted, it is the one I told you to send me and nikaona kumbe uko Ukambani. I had some hint of that because tulikuwa naye, but you know, the more nime break up the news to them, it is wataona ni kama story nimejichangia. That is why I wanted an evidence that uko Ukambani there doing your stuff. Si ni kweli? So what else did you met there after umeenda ukaambia ako huko, ulipata akina nani ama kulienda vipi ama what happened?
Huko nilipata mama tu na nikajaribu hata kuuliza advice. Mama amenipea advice. Kama ni kuomba mi naombaga. Hata unajua mi kwa kuomba napenda kujiombea mimi. Juu hii mambo ya kuzungusha zungusha uganga mi sinanga, mi sijalelewa hapo.
Watu wanaweza fikiria uliendea uganga Ukambani.
Mimi hata imani yangu hainiruhusu kuzunguka kwa waganga hata kidogo. So mimi sikuenda kwa waganga.
So kulienda vipi?
Ni kwenye tu niliambiliwa yuko na nikafuata huko kwa hizo maboma. Nikawa natafuta. Chenye at least labda nilipata kwa wamama naweza sema ni advices zenye wamama walinipatia.
Walikupatia.
Wakaniambia nisikuwe mkali sana hata akikuja. Nijaribu kuinbox hivyo ameanza kunini, nianze kumuongelesha vitu zile nzuri nzuri tu. Nisimuonyeshe tu sijui akikuja atafanya hivi oh. Muonyeshe tu tuko pamoja, ndugu zake wanamngojea. Akuje tutamkaribisha, tuende tufuate vitu zake.
Nikuulize, is that account ni yake ama ni ya mtu ama iko vipi?
Ni yake.
Ni yake. Ile account yake ya kitambo. So na hapost anything, ni kutext tu alitext.
Alinitext na akatoka.
Na hata ukireply hajareply anything.
Bado. Bado hajareply nangojea.
What?
What about this friend mwenye unasema wa Ukambani? Ulimpata ama ulipata wazazi wake ama kulienda vipi? From it.
Hiyo boma yenye niliingia ushago, hiyo boma yenye nilikuwa nafikiria ni hiyo, nikapata sio hiyo, nikaenda ingine nikapata sio hiyo, nikaenda ingine hivyo. In fact nilienda boma sita sasa, sijui nilikuwa natafuta tu.
Oh, hujui kwa kina rafiki nyumbani. Ha?
Nilienda boma sita. Ile nilipata ndio ilikuwa ni kama ni anti yake. Ndiye akaniambia, "Niliona vijana wawili hapa na wamesema wameenda kutafuta kazi mahali. Sasa siwezi kujua kama wamerudi Nairobi ama ni Mombasa ama ni wapi, lakini walitoka na bag wakasema wameenda kuangalia kazi."
Na huyo kijana yake beshte yake Mkamba ulimpata?
Walienda pamoja.
Oh, walienda na huyo Mkamba. And then
Nikamjua kumuuliza ni nani, akasema alisema ni rafiki yake, wamekuja huku wapumzike, warudi watafute kazi. Sasa siwezi jua tumepitana naye ama wako Machakos town ama sasa waliamua kwenda Mumias. Sijui, sasa ndajua tu.
Oh, okay, there's something I'm not understanding. This friend mwenye alikwambia wako Ukambani ni huyo wako na yeye ama ni mwingine?
Ni huo wako naye. Ni mwingine aliniambilia kuhusu huyo wako na yeye.
Wait.
Na akaniambilia kwao, ndio nilikuwa naenda nikitafuta.
Okay, so in short huyu mwenye wako na yeye si mwenye alikwambia tuko na Rashid.
Hapana.
Ni beshte sasa ya huyo mwenye wako na Rashid alikwambia.
Nafikiria aliniangalia tu akanihurumia.
Na kulingana kuona video akasema akufikie, sio? Okay, then after that what exactly happened? You know, I want to get the good information pale hivyo Ukambani because ndio tushikanishe na vile pia ulirudi holiday with the result you found.
The results nilijipea nguvu juu ya hizo message zenye aliandika. Nikajipea nguvu nikajua yuko uhai. Naweza ambia wale watu wananisupport wajue Rashid ako hai, but sasa ni message sijamuona. So hata rafiki yake anaweza chukua andike tu. But sasa nilipata ka hint, nimefurahi kidogo juu auntie yake akiniexplainia niliona huyu ni Rashid kabisa.
Sorry.
Aliniexplainia venye yuko nikajua huyu ni mtoto wangu.
So alikupatia kila kitu hint na mtoto wako.
Hata jina. Kaniambia nilikuwa nasikia anaitwa Rashid ni Mswahili. Nikamwambia huyo ndo mtoto wangu. Na alipotea kia hao watoto. Sasa akawa na wamenipea nguvu.
Oh, okay. Wait, ulimpatia story yote ya venye imekuwa ikihappen?
Ndio akaniambia hao watoto jameni, aende nje arudi tena apotee. Na ni uoga tu, ni uoga wa vijana, usimchukue vibaya, ni uoga tu. Sasa ndiye amerudisha akili zake, anashindwa atarudi nyumbani aje. Nikamwambia in case arudi anipigie tu simu. Na simwambie nimekuwa hapo.
Na hiyo story ya sijui yenye ilikuwa na kina Angie huyu mwenye nasikia na pia na mimi simuoni, mara ni kama ghost, mara sijui kunaenda aje. Vile tulikuwa sijui ameenda Westlands, sijui kumeenda aje, like ni wapi inapotea ama mimi ndio siko sawa?
Basi niliuliza hata advice huyu mama, nikamwambia but mi najua Yuzzy kitu moja, shetani yuko uhai, unajua hivyo. Shetani bado Mungu hajammaliza, yuko. So lazima atumie wanadamu kuweza kuhangaisha watumishi wa Mungu. So mi najua vizuri sana huyu Angie huyu ni Angie ama mimi nakaitanga shetani hata.
Ni Angie, Angela something.
Nika agent ka shetani. Na hizo ndio njia wanatafutanga pesa nayo. Hata wakichunguzwa sana tutapata wanatafuta pesa kupitia tu kwa watoto wa watu.
Na what if pia huyo madhe ulipata pale hivyo mwenye alikudescribia akakwambia anaitwa Rashid, what if she was on the team?
Mi sasa nimeachia tu God kwa sababu mi najua Mungu, hata Mungu ndiye aliumba shetani but hakumuumba akiwa shetani. Alimuumba kama angel. Na juu ni yeye peke yake nategemea Yuzzy wa Manywele nakwambia. Hii safari yote mali tumeanzia, mi najua Mungu atatumalizia vizuri. Atatumalizia vizuri. Nimerudi na nguvu ingine hata sijui imetoka wapi, ni God tu. Mi najua atatumalizia vizuri.
So the way you went pale hivyo ukapata information, unajua you can't trust 100% of what you met because ni
Mi si trust anybody. Ni vile tu lazima uulize, unaona. Mali hujui lazima pia ongee na kila mtu, utachagua. Hata adui unapatanga labda saa zingine atakusaidia. So hata kama ako kwa group, wacha Mungu ajue tu venye atafanya na Rashid. Juu hata nilipiga 1 plus 1 nikasema labda huko ndio kwa kina ako kashaitani kanapotea. Labda huko ndio kwao.
Huyo Angela inaweza kuwa ndio home.
Labda huko ndio kwao. Hakuna kitu sikufikiria. Nilisema hata labda huko ndio kwao.
Because I don't understand the connection of Westlands kwenda pale kwa nyumba, the same thing ati umetextiwa can you see the text if possible?
Tuweze kujua what is happening
Juu hata labda huko ndio kwao.
kwa kina Angie.
Hakuna kitu sikufikiria.
Because you need to know the truth. As we wait for the text, just subscribe kama huja subscribe. Like the video, changamka, tumia only 10 seconds. Which one now? Nyonyesha. Sijui imepotea, nisaidie. Imepotea. We need to understand the connection between subscribe hapo hivyo tukigojea message itolewe. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. Hey mom, naweza soma ama?
Sawa.
Sasa mom, najua nimekukosea sana na mimi sijui kama ni mimi ama niko na shida. Siyuko sure kama hata niko sawa, lakini niko safe and one day I'll come. Sijui nitakuja aje, but one day I will come. Whatever happens to me, we mom jua tu nitakuja. Kwani hata hakuwa anajua kenye anasema ama what was happening here? Is this the real account? Rashid Wanyama. It's good we check it out, huh? We confirm the real account. It's good we confirm exactly. It's good we confirm so that we have good information about everything. Eh? Na ni kweli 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 kweli. Want to see the pictures that to confirm kila kitu. Nimepost picha zake akiwa mdogo. Is this Rashid? Happy birthday. Rashid Wanyama. I want to get a clear picture inaweza onyeshana pale. Hii ni akiwa wapi? This is Mombasa.
Kana hiyo ni Mombasa.
I have the pictures guys, eh? Director. Sijui kama umeiona vizuri director. This one, eh? Unaiona vizuri? Rashid mwenyewe. There he is. Isongeshe hapo mbele. This is Rashid. Can you get it very clear? Unaiona vizuri? You have it? Yeah. Thank you. So, this is Rashid. Huyo ndiye mwenye amekuwa akitafutwa, Rashid Wanyama. Unaweza mtafuta tu Facebook ama kwenye unatafuta kama uko naye. Tumekuwa tunataka kuhakikisha kama it is exactly the same account that sent a message and tuko nayo hapa. He is your son. Je, tumejaribu kuangalia 1 2 1 2 tuone ndio huyo Rashid. Namuona vizuri? Umeipata vizuri? You have it? You have it? So guys, Rashid, if because you sent that text to your own mother, please, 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 please come back home. Come back home. And nimeona the text, unaogopa paka kila kitu. Unaogopa ukweli, sijui unaogopa nini. Ama unafikiria mamako atakuchapa ama kutaenda vipi. I'm not understanding what is happening between you and your friend and kila kitu. So any maybe result mlipata after kuenda hapo hivyo, something that you came up from there, mama?
Sasa wasiwasi yangu ni kuwa isikuwa kwa huyu Anji shetani huyu ikuwa huko ndio kwao. Hapo tu ndio wasiwasi.
Nani kwa kina Angela? Unaweza kuwa ndio huko ama eh?
Juu sijui kwao ni wapi. Juu sijui kwao ni wapi, isikuwe kwao ni huko. Hiyo ndio kitu naogopa tu.
Kwani ulipata situation ya huko nyumbani iko vipi?
Huko tu, lakini
Because unajua mandhari ya pale hivyo nyumbani it can make you define what happened.
watu niliona at least wanapenda Mungu ndio wachache. Hao wengine ni watu wa mambo ya ushirikina tu.
So inaweza kuwa hiyo boma inaweza kuwa ni akina Angela ama inaweza kuwa ni
Inaweza Inaweza kuwa ni akina Angela. Unakumbuka venye alitupoteza Westlands, atakurudi akatupoteza sijui wapi.
So inaweza kuwa ni pia ni Angela amepanga jama yote ama vipi?
Inaweza kuwa ni alimtorosha hiyo siku ya Westlands.
Na wakatoka hapo tena wakaenda Ukambani, ama inaweza kuwa ni someone texted.
Labda, Labda walimpeleka na huko.
We. I just wish that Rashid upatikane. Rashid, juu unatuma message kama ni wewe ulituma genuinely, because that is your account. I was forced to check it out from A to Z. Nishaonyesha picha mkaamini hiyo picha, sijui alishaipost akiwa kwa beach, something like that. Na the next moja amepost ya TBT, something like that. If you are watching this show na unajua obvious na unanijua vizuri, just come back home. Your mother is tired of kila wakati anaenda tena Ukambani tena sijui wapi. Let us be realistic. Just come back home, fix your crown. Kuja tu hapa hivi, ongea na mamako. Mamako maybe, hebu can you talk to him? Maybe he's watching. Atakusikiza kama mzazi.
Naweza mwambia hiyo miaka amekuwa nje nafikiri imetosha. Kama ni adabu amepata ya kutosha. Kama ni pesa amewaste ya kutosha. Arudi nyumbani, tunamhitaji zaidi. Kuna mambo mengi anafaa afanye. Siku hizi maisha ni ya kufunga macho kufungua. Huenda kesho nikakuwa siko. Na yeye ndio nategemea angalie watoto wale wengine. So afadhali arudi nyumbani, tuanze maisha upya. Tujipange mambo mengine. Hayo yameshapita.
Mpatie message through that camera because she texted you, he texted you na ukaenda ukapata huko hiyo boma si ya Mungu. Muongeleshe.
Huko nilienda nikakutafuta. Ni kwa boma ya wenyewe, hata si relative wako. Naomba urudi nyumbani. Kuja nyumbani tutakukaribisha. Kuja tufuate vitu zako, mimi nafuata nikiwa peke yangu. Kuja tufuate vitu zako, upate kujenga boma yako, ukae kwako. Wenda ukakuja ukapata siko. Siku hizi maisha ni haya, kufunga macho fungua. Utaongea na nani, utasaidiwa na nani? Wale wengine pia wanakuhitaji. Mandugu zako wanakungojea. Karibu nyumbani.
Inaweza kuwa hiyo pesa anatafuta, anataka kutafuta akifikiria atapata kama yenye ilikuwa imeenda nayo.
Ukitatafuta utatafuta miaka 5 kama ile. Afadhali urudi tu na hiyo kidogo yenye uko nayo, ama kama hauna ni fare peke yake, panda gari ukuje, tunakungoja. Sina mambo na wewe mimi, nilishakusamea kitambo. Usinitese zaidi ya hapo, rudi nyumbani.
It is too much.
It's too much.
What about Amina? I heard that did you notice that ashakuwa ni kama amerogwa, ni kama mwenda wazimu, anaona pia vitu hatuoni, like I'm not understanding that one.
Ndio niliona, niliwatch hata na nikasikia pia. Hata namhurumia kwa sababu yeye ndio at least alikuwa anajaribu kusaidia kutafuta. Ndio hata akapata kwa wale vijana.
Really?
Au vijana wenye alinielekeza nyumbani. Maana nikikuwa huko tena nikiangalia na uko na haya, amegeuka mwenda wazimu. Sasa nakosa kuelewa huyu mwanamke ni mtu ama ni shetani? Na ndio alikuwa rafiki ya Amina na mama yake. Hawakumtambua kitambo, sasa ndio wameanza kumjua.
Nimesikia alimfanyia hivyo after Amina ashaanza kusema ukweli kumhusu.
Huenda ikawa amesikia, si huenda ikawa uzuri amesikia ubaya, amesikia uchungu. Amesikia ubaya sana kwa sababu Amina aliropokwa kila kitu.
So what should we do?
Tutaendelea tu kuomba. Na ningependa kuona huyu msichana. Anaweza msaidia kuomba.
Nani? Amina. Amina state yake kulingana na vile kazini yake alikuwa amenielezea, Amina state yake it's hectic. Like I think kama hujawatch that video you'll be forced to watch because it is different. I'm not understanding. Ni tofauti sana vile naongea, vile yuko kurukaruka kelele. Hata alikuwa ananiambia kuoshwa naoshwa na sijui mpaka relative ni kama anamuogopa yeye mwenyewe, huyo kazini yake ni kama ndio amekuja. Amina state yake it's not what we're thinking, like she's too much. I'm not understanding that.
Unajua Amina yeye alipogundua amekosea, aliropokwa kila kitu. Si unaona aliropokwa ya Mama Rashidi fake. Akaropokwa ya Anji, akaropokwa kila kitu. Labda anakufa hiyo sasa.
Na hiyo spirit ya wanaume inaweza kuwa ni spirit ama ni talent.
Ai, hiyo sio talent, hiyo pia ni ushetani tu.
Hiyo mamake anafaa ashughulike. Aongeleshe mtoto wake.
Well, thank you so much. I appreciate and ningependa ni asante sana kwa kutuambia that it happened na at least tuko na good information. Mi by then nafurahia sana tukikaribia kufika hii kitu because niwaambia that it is high time tujue ukweli, tuko karibu kujua, tuko karibu kurudisha Rashid nyumbani, but the moment tunaenda kufikia the fact, something else comes up. Hii story ya mashetani, hii story, me I never knew that. I actually don't know more about any. Sijui. You guys mlikuwa mnasema Yuzzy si mgonge. Nagonga nani na mimi sioni. That is when nilisema that vitu zingine isipokuwa zikuwe recorded with a lens, sisi wenyewe hatuwezi ona. Mimi hata mlikuwa mnaniambia ati camera is shaking. Me it was not shaking. My director was there wondering na shido rada. Uliona anything? Kulienda vipi? But guys, sina maoni na sina la ziada. Nawapenda sana my people. You're always the best. Till next time guys, I love you all. See ya.